Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imesema imemshauri mgombea wa urais kupitia chama hicho Tundu Lissu kutoendelea na mikutano ya kampeni kulingana na hukumu iliyotolewa na Kamati ya Maadili Taifa ya Tume ya Uchaguzi. Hata hivyo, imesema Tundu Lissu atapangiwa majukumu mahususi ya kijamii na kisiasa kama makamu mwenyekiti wa chama hicho.
Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa. Na tunaishukuru tume vile vile kwa sababu wazungu wanasema every dark cloud is a silver lining. Kama ninyi mlifikia mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hataendelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kamati imeiagiza timu ya sheria kufungua kesi Mahakama Kuu dhidi ya uamuzi huo wa Tume ya Uchaguzi.
Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana, kwa hati ya dharura, kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume. Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record mambo ambayo tunafikiri ni ukiukwaji mkubwa wa sheria, na sheria zilizoko na kanuni zinatumika kwa makusudi kuminya demokrasi.
Kwa upande mwingine, Chadema imeeleza msimamo wa mgombea wake wa urais Zanzibar kuridhia kujiengua katika kinyang'anyiro hicho ili kumuunga mkono mgombea wa ACT Wazalendo Maalim Seif.
Jana tumeamua kama kamati kuu na tumeridhika na kauli mbalimbali zilizozungumzwa na baadhi ya viongozi wa vyama vyetu mbalimbali hususan Chadema na ACT. Na baada ya kushauriana kwa kina na mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi Issa Mohamed ambaye ndio alikuwa ameteuliwa awali na chama chetu kuwa mgombea, tumeona ni sahihi kabisa kwa chama chetu kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT. Na kwa maana hiyo mgombea wetu anaridhia kujitoa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake katika kinyang'anyiro kile. Sasa taratibu zake za kujitoa hizo zitafuata, lakini sasa ni rasmi kwamba kamati kuu iliyokutana jana imejadili kwa kina, imeridhia matamko mbalimbali yaliyotolewa, na kwa upande huo tumeridhika kwamba na mgombea wetu ameridhika kwamba yeye atajitoa na rasmi atamwachia Mheshimiwa Seif Sharif Hamad awe mgombea ambaye sisi tutamuunga mkono katika uchaguzi wa Zanzibar.
Hivi karibuni Kamati Kuu ya Taifa ya Tume ya Uchaguzi ilitangaza kumsimamisha Tundu Lissu kufanya kampeni kwa siku 7 baada ya kamati hiyo kupokea malalamiko kutoka Chama cha Mapinduzi na chama cha NRA vikidai mgombea huyo wa Chadema ametoa kauli za uchochezi zisizothibitika. Na siku moja baada ya uamuzi huo uliotolewa na kamati, Tundu Lissu alijitokeza na kusema ataendelea kufanya kampeni zake kama kawaida.